Mimi Felix Lyaniva ni mkuu wa wilaya mstaafu. Nimefurahi sana leo chama chetu cha Mapinduzi kimetimiza miaka 48. Miaka 48 ni umri wa mtu mzima, na mengi kimeyafanya na mengi kitaendelea kuyafanya chini ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika umri huu wa miaka 48 ambao kwa kweli tumefanya mambo mengi. Kwanza kuna kitu kimoja ambacho ningependa kusema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo mengi na mazuri katika nchi. Imeboresha mambo ya barabara, imeboresha mambo ya elimu, imeboresha masuala ya kilimo. Kwa mfano mwaka huu tumepata mbolea kwa wakati na nzuri, lakini pia imeboresha sana miundombinu mbalimbali. Toka tumepata uhuru tumekuwa na elimu, na leo mpaka leo hii mtoto anasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 bure, na hakuna uchangiaji wowote. Hebu ngoja kwanza hapo, form 6 au form 4?
Mpaka form 6.
Mpaka form 6 bure. Okay. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tafasi yake ni nini? Kwa hiyo mama amefanya mambo mengi ya maendeleo ndani ya nchi hii, na ndiyo maana Chama cha Mapinduzi kwa kauli moja, mkutano mkuu wa wazazi taifa ukasema awe mgombea pekee wa urais kwa mwaka huu wa uchaguzi. That's one. Lakini la pili, unapozungumzia hoja nzima ya maendeleo, unapozungumzia hoja ya maendeleo, maana yake ni kwamba unazungumzia maboresho ya wananchi. Wananchi sasa wameboreka, wananchi sasa hivi wako huru. Sasa hivi CCM imezalisha vyama vingi. CCM sasa hivi imefanya mambo mengi sana mazuri. Kwa mfano leo hii Mbeya tunazungumzia uwanja wa airport. Huku nyuma tulikuwa, lakini sasa ukienda pale airport Mbeya pameboreshwa vizuri kabisa. Hii yote ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Na nzuri zaidi na kitu kikubwa zaidi ambacho mimi binafsi naona kama ni maendeleo makubwa, wewe leo hii unaweza ukatoka Mtwara na gari ndogo IST ukafika mpaka Kigoma. Huku tuboreshe. Leo wananchi wameboreshiwa barabara zao kule sehemu mbalimbali kusafirisha bidhaa zao. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa kweli tuko naye pamoja na tutafanya naye pamoja. Jambo la tatu, na tunasema kwamba CCM imewezesha vyama vingine, na kubwa zaidi mama ambacho amekifanya katika hili ni ile maridhiano, zile tunaita 4R. Hili nalo ningependa sana vyama vingine vikubaliane na hii na vielewe kwamba tunafanya vile katika kujenga nchi yetu, kuleta amani ndani ya nchi hii. Kama hapa pakitibuka tukianza kupigana, hatuna pa kukimbilia. Tunaona wenzetu huku kulivyowaka moto. Kwa hiyo wakubali maridhiano ambayo mama ameyataka. 4R iende vizuri. Maridhiano ni jambo jema sana. Badala ya nani, twende kwenye majukwaa, tupende tuzungumze hoja, tusizungumze kumtukana mtu, tusizungumze matusi, hapana. Tuzungumze hoja. Hoja ndizo ambazo zijenge nchi yetu.